Mmoja kati ya wafanyabiashara maarufu wa biashara watumwa, Tippu Tip au Mwarabu Mweusi, katili, mnyanyasaji, mvunjaji wa haki za binadamu, aliishi katika jengo hili. Alimiliki mahandaki mbalimbali ya kuweza kuhifadhi watumwa kutoka katika sehemu mbalimbali za Afrika Mashariki, Kati na baadhi ya sehemu za kusini mwa Afrika. Mahandaki hayo yalijengwa katika eneo la Mkunazini, sehemu ilipokuja kujengwa kanisa la Anglican mwaka 1873 na Askofu Edward Steere, mmoja kati ya wanaharakati walioshiriki katika kukomesha biashara ya watumwa. Mkunazi ni mti uliotumika kwa ajili ya kufunga vichwa vya watumwa ili kuruhusu mijeledi ipite migongoni mwao na mateso mengine kwa ajili ya kupima ustahimilivu wao. Wale walioshinda mtihani huo walipelekwa moja kwa moja katika soko la watumwa, tayari kwa kuuzwa na kusafirishwa kwenda Oman na mataifa mengine ya Asia na Ulaya. Walioshindwa walipelekwa katika mashamba mbalimbali ya mikarafuu hapa Zanzibar, huku watoto wao wakiuawa na miili yao ikafanyika chambo katika shughuli mbalimbali za uvuvi, na wanawake walitumika kwa ajili ya kukidhi haja zao za kimwili. Mahandaki, chemba na njia za asili viliendelea kutumika kama njia ya kificho ya kuhifadhi watumwa mara baada ya michakato ya kukomesha biashara ya utumwa iliyoanza mwaka 1822, 1840 na kufika tamati mwaka 1873 kutangazwa. Na sanamu hizi unazoziona hapo zipo katika eneo la Mkunazini. Zimetengenezwa na mama moja Clara Son Naresek toka Sweden aliyeguswa na tukio hili na hivyo kuzitoa kama zawadi. Na hiyo ni moja kati ya chemba iliyotumika kuwasafirisha watumwa toka katika mahandaki yao mpaka katika eneo hili la Ngome Kongwe karibu na eneo la Forodhani, sehemu ilipokuwepo mnada wa watumwa tayari kwa kufanyiwa mnada katika uwanja huu. Ili kuzuia watumwa wote wasitoroke katika mahandaki yao na shughuli zote zilizowahusu wao, mnyororo huo ulifungwa katika shingo zao na kisha kutiwa kufuli mithili ya ng'ombe. Moja kati ya kumbukumbu isiyoweza kusahaulika katika vichwa vya mababu zetu ni ile ya wanaume wa Kiafrika kuhasiwa na wengine kuondolewa sehemu zao za siri. Kwa habari kamili na mambo mengi ya kihistoria usisahau kusubscribe, like, share na turn on notification. Zakala Media, we are the best.